Mtazamaji wa Jemedari TV na Gofu Tanzania, leo ndo ile tarehe 3 ya mwezi Agosti 2024, tupo katika klabu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Lugalo Golf, ambapo shindano la KCB East Africa Golf Tour linafunguliwa rasmi siku hii ya leo, ambapo mkurugenzi kutoka KCB Cosmas Kimario atafungua na vile vile tutapata fursa ya kusikiliza mawili matatu. Vile vile tutaweza kuwasikiliza watoto yani juniors ambao wanacheza mchezo huu wa golf ama wameshiriki shindano hili la KCB East Africa Golf Tour, tuweze kupata mawili matatu kuhusiana na wanalionaje shindano hili kwa upande wao. Naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Ambatana nasi mwanzo hadi mwisho tuweze tukawasikilize.
Kwa jina naitwa Major General Muhona, mkuu wa utendaji kivita na mafunzo Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Siku ya leo ni siku ya mashindano ambayo yameandaliwa na KCB Bank. Kwa hiyo nianze kabisa kwanza kuwashukuru KCB Bank kwa kuandaa mashindano haya, mashindano ambayo ni mazuri sana. Lakini zaidi ya yote ni washukuru sana KCB Bank, wamechukua hatua ya kuwashirikisha watoto wadogo katika mashindano haya. Kama unavyojua, Lugalo ni sehemu ambapo tunaandaa watoto kucheza golf, na kama unavyojua golf bado haijajulikana sana Tanzania. Kwa hiyo Lugalo tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaandaa timu ya siku zijazo ambao ni watoto. Kwa hiyo niseme kwamba ni program nzuri sana ambayo inaandaa timu zetu za gofu za kesho. Na niwapongeze watoto ambao wamefanya vizuri sana leo, ambao wamekabidhiwa zawadi. Lakini vile vile katika mashindano haya tunasema mwisho wa yote hakuna mshindi, kwa sababu ambaye hajafanya vizuri atafanya vizuri kesho, na ambaye amefanya vizuri leo atafanya vizuri zaidi kesho. Kwa hiyo ninawapongeza watoto wote, lakini zaidi ya yote ninawapongeza wazazi, kwa sababu bila wazazi watoto hawa wangeweza wasifike hapa, labda wazazi wangekuwa wanawazuia. Lakini tunashukuru sana, tunakushukuruni sana wazazi kwa kuwaruhusu watoto kuja kufanya mchezo huu wa gofu, mchezo ambao sasa unachukua umaarufu sana Tanzania, lakini vile vile Afrika Mashariki na Kati. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Cosmas Kimario, ni mkurugenzi mtendaji wa KCB Bank Tanzania, lakini vile vile ni mtendaji mkuu kwenye KCB branches zilizoko kwenye nchi tofauti tofauti, branch ya Kigali, branch ya Juba, South Sudan, branch ya Burundi na branch ya Uganda. Na vile vile nasimamia biashara za KCB ambazo sio za kibenki, Insurance Bank Kenya, Asset Management Kenya na Investment Bank Kenya. Leo hii tuko hapa kufanya tu mwendelezo wa yale tuliyoanza wiki mbili zilizopita. Tunafanya hii event ya KCB East Africa Golf Tour. Tulianza maandalizi wiki mbili zilizopita na last week tulifanya tena press nyingine. Hii ni kwa ajili ya mashindano ambayo KCB inayadhamini ya East African Golf Tour ambayo yanafanyika katika nchi za Uganda, Burundi, Rwanda, Tanzania na Kenya. Kwa hiyo ziko nchi tano ambako haya mashindano yanafanyika. Mashindano haya yameanzia kule Burundi mwanzoni mwa mwaka, leo yamefikia hapa Tanzania na yataendelea tena kwenye hizi nchi zingine. Lengo la haya mashindano ni kutafuta, pamoja na kuendeleza michezo na hasa mchezo wa golf, tunatafuta washindi wanne kwenye kila nchi ambao watakwenda kufanya fainali ya mchezo wa golf ambayo itafanyika Nairobi, Kenya mwezi Disemba. Kwa hiyo hapa leo hii tumezindua rasmi mashindano haya kwa hapa Lugalo Golf Club, na kama mlivyoona tukio nililofanya sasa hivi ni kufanya hiyo tunasema tee off, na watu wanaendelea kushindana katika kupata sasa hao washindi wanne tutakao wapeleka kule. Kama nilivyosema hapo nyuma tena ni kwamba lengo kubwa la KCB ni kusapoti michezo, na tumekuwa tukisapoti michezo mingi.
Tumekuwa kwenye soka, tumekuwa kwenye marathon, sasa hivi tumeingia kwenye golf, na kama mtakavyoona baadaye kuna golf ya watoto, tunakuza vipaji vya watoto. Ndio tumemaliza sasa hivi, wamemaliza kucheza watoto, na kwenye saa 8 saa 9 hapa tutakuwa tunawapa zawadi. Tunataka tuanze kuwafundisha toka wakiwa wadogo waweze kuzoea michezo, wapende michezo, waelewe michezo na waendelee kuendeleza na kukuza vipaji. Huku nyuma tulikuwa tunaona baadhi ya michezo kama golf labda ni michezo ya rika fulani, lakini no, wenzetu wote huko wanakofanya ni tofauti na hivyo. Kwa sisi ndio hivyo tuna support, ndio hivyo tumeamua kama KCB Bank kufanya haya mashindano hapa, na yanafanyika kila mwaka. Mwaka huu tumefanyia hapa, na tunaomba Mungu washindi wetu watakao kwenda Kenya hawa waende wakakompiti vizuri. Mshindi wa kwanza kule anapewa kitita kizuri cha hela pale, ni kama milioni 20 za Tanzania atakuwa anapewa. Lakini vile vile kuna mambo mengine zaidi yatakayotokea, kwa sababu tunagharamia kila kitu kwa washindi, malazi, usafiri, kila kitu tunagharamia. Na tunawaombea hawa watakaotoka hapa waende watuwakilishe vizuri ili waweze kurudi na huo ushindi, na hilo ndio lengo letu, na tunafikiria kwamba mwakani tena tutaendelea kufanyia hapa, Mungu akijalia, na hata ikibidi tuweze pia kuleta na hizo fainali pia hapa Tanzania. Kwa hiyo nawashukuruni sana sana sana, tunaomba tufikishe ujumbe huu kwa wananchi, na karibuni sana na KCB kwenye huduma za kibenki.
Naitwa Ali Saidi Kayombo, team captain wa Lugalo Golf Club Juniors. Kwa mashindano haya tunashukuru tumepata fursa ya kushiriki sisi kama majunia. Tupo wengi, tunamshukuru Mungu, wenye umri tofauti tofauti na kila mtu ana kipaji na ana malengo na mchezo huu. Vizuri sana kwa sababu gofu inakuza vipaji, discipline na mambo mengine ambayo ni mazuri katika ambayo yanafaa katika jamii. Mtoto akija kucheza golf anafundishwa discipline, anafundishwa ni kuwa na nidhamu nzuri. So kipaji ama uchezaji mzuri wa mtoto unatokana na discipline aliyokuwa nayo. Ndio maana golf wanafundishwa kwanza discipline, then kipaji kitafuata. Hakuna mtu ambaye hana malengo mazuri, kila mtu ana malengo. So ninajiona mchezaji mkubwa baadaye wa klabu hii ninayotegemewa kama captain. Yeah, nashukuru.
Kampuni kama hii imekuja kutuwezesha kwamba inatuonyesha kwamba kuna viwango, kuna watoto wanaweza na vijana, maana sisi ndio future baadaye ya maisha, ndio tegemezi la taifa la kesho. Kwa hiyo naomba makampuni mengine yaweze kuja yakusaidie, au waanzishe mashindano kama haya, waanzishe mifuko ya kuchangia ili wapeleke kwa watoto wahitaji. Maana mtaani kuna watoto wanahitaji mavazi, wanahitaji nao wasome shule. Kwa hiyo wasangae tu hapa na angalia hata mitaani. Na au tofauti upo kwamba wanavyoandaaga mashindano yao yanakuwaga na challenge kubwa. Mengine yanakuwaga na challenge ngumu, mengine yanakuwaga inakuwa ni ngumu lakini sio kivile. Kwa hiyo makampuni mengine zawadi nazo zinakuwa ni nzuri, wanaziboresha, wameziboresha zawadi sasa hivi. Kwa hivyo zawadi sasa hivi zikopo ni mabegi, sasa hivi wanatoa ni pesa ambazo zinamsaidia mtu junior ambaye anaweza akanunua vifaa vyake vya shule, akalipia school fees. So school fees yote angalau hata nusu.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Gofu Tanzania, umemsikia hapo mkuu wa operation kivita na utendaji kuelekea Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Meja Jenerali Ibrahim Mhona. Umemsikia hapo Cosmas Kimario, mkurugenzi wa KCB kwa hapa Tanzania. Umemsikia Juniors captain hapa na umewasikia na majunia wengine ambao wameshiriki shindano hili kubwa tu. Wameipa kongole benki ya KCB kwa kuanzisha ama kwa kuratibu shindano hili la KCB East Africa Golf Tour kwa mwaka 2024. Nakumbuka shindano hili lina lengo tu la kupata wachezaji wanne ama washindi wanne ambao wataenda kuiwakilisha Tanzania kwenye fainali za KCB East Africa Tour kwa pale nchini Kenya mwezi Disemba. Mimi naitwa Hamadi Kombo na hayo ndio yalojiri kutokea hapa kwenye klabu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Lugalo Golf, Dar es Salaam. Bye bye.